Ladies and gentlemen, welcome to News Time TV. Na leo bado tunazidi kuangazia history ya Wafula Chebukati, and I think Wafula Chebukati is going to trend for the next 2 weeks. Sababu ile hatred Wakenya wako nayo we sijaiona mahali pengine, sijaiona kiongozi ambaye amefariki akakuwa attacked venye Chebukati amekuwa attacked, sijaona. So Eugene Wamalwa alikuwa pale Western jana katika mazishi fulani hivi ya mwanadada, I think ni one of member wa DAP party, na alipokuwa anaomboleza na ile familia, ilifika wakati pia akaamua kutoa rambirambi zake kwa familia ya Wafula Chebukati. Lakini alipokuwa ameanza tu kusema anaomboleza, anatoa rambirambi zake kwa familia ya Wafula Chebukati, speech yake iliweza kuwa cut short na wale waombolezaji walikuwa pale wakamwambia, "Wacha huyo akufe, kama ni huyo wacha akufe." And remember hapa ni Western. Kwa nini nasema hapa ni Western? Kumbuka pia Wafula Chebukati anatoka Western. Even watu wa nyumbani kwa Wafula Chebukati pia wamemkataa, wanamuattack. Tumeona kuwa watu wengi Kisumu wamecelebrate sana kifo chake. Parts nyingi za Kenya hapa, especially zile strongholds za Raila zote wamekuwa wakicelebrate kifo cha Wafula Chebukati, lakini hatukuwa tuna expect pia kule nyumbani kwake ama karibu na kwa Wafula Chebukati kule Western penye Wafula Chebukati anatoka, pia watu wanasema wacha kama ni huyo wacha akufe. Kwa hiyo ina maana kuwa huyu Chebukati aliweza kukera watu wengi sana katika yale maamuzi ambayo alifanya ya 2022. Na and I want to play the clip ya Eugene Wamalwa uone vile kulienda, na aliweza ilibidi speech yake aweze kuidivert kwa story nyingine ya IEBC. So he had to call for a new IEBC, na ule mtu ambaye atakuja pia ajaribu kadri ya awezavyo asikuwe kama Chebukati, a make sure election ambayo itafanyika ifanyike kwa njia ya ukweli, haki na uwazi. So here's the speech ya Eugene Wamalwa.
Na tukija hapa kusema pole kwa familia ya Wambasi, pia tunasema kwa familia ya DAP Kenya pole. Pole sana. Kando na haya matanga ya hapa ya Wendi, leo pia tumempoteza ndugu yetu Wafula Chebukati. Mumesema akufe? Hey, hey, hey. Sasa kile nataka niseme ni kwamba wakati huu ambao Bwana Chebukati ametuacha, tuwataka, sababu tuna nafasi ya kihistoria kuleta a better IEBC, kuleta a better leadership in the IEBC. Tuwataka tuambie wale wanaohusika to fast track the process ya recruitment ya IEBC. Tuko na by elections nyingi, tuwataka tunyoroshane na hawa watu mara moja. Mrio muno lindeko. Asante.
So vile vile pia tukiendelea na historia ya Wafula Chebukati, even Murkomen aliweza kuingilia kati katika hii story na kucaution ama kuweza kuonya wale ambao wana attack familia ya Chebukati wakumbuke kuwa Chebukati amekuwa kiongozi kwa hii nchi, alisimamia uchaguzi ambao ulipita wa 2017 na 2022, na pia aliweza kumpatia sifa nyingi Wafula Chebukati kuwa aliweza kusimamia uchaguzi ambao ni wa haki na wa kweli, na aliweza kumake decision ambayo ilikuwa ngumu sana na ili akaweza kuokoa nchi hii. Hii anamaanisha kuwa Chebukati alikuwa ameshawishiwa na labda serikali ambayo ilikuwa aweze kupeana matokeo tofauti na yale ambayo alikuwa, sababu anaamini kuwa Rais William Ruto alikuwa ameshinda Raila katika uchaguzi wa 2022 na kukakuwa na njama ya kuweza kubadilisha yale matokeo, lakini Chebukati aliweza kusimama kidete na kusema kuwa atapatia yule ambaye ameshinda kwa njia ya haki ambaye ni William Samoei Ruto, kulingana na wale watu wa Kenya Kwanza government ama Murkomen pale, kulingana na vile ile speech yake nikiichambua kiundani. William Samoei Ruto alikuwa ameshinda, lakini kulikuwa na njama ama ya deep state kuweza kumnyang'anya ushindi wake, lakini Chebukati alisimama na ukweli na kuweza kutangaza William Samoei Ruto kama mshindi. Kwa hivyo anasema hii ujasiri wa Wafula Chebukati, Wakenya wanafaa kumpatia heshima na kumappreciate kwa kile ambacho alifanya ili kuokoa hii nchi. Na vile vile ameweza kuelezea kwa the next IEBC chairperson ambaye atakuja pia aweze kuiga mfano wa Wafula Chebukati. So unaonaje hii speech ya Murkomen? Kweli Wafula Chebukati aliweza kutenda haki? Let me play you the clip.
We are deeply saddened by the passing away of Mr. Wafula Chebukati, who was our chair of IEBC. As a country, we know that Mr. Wafula Chebukati did his job with utmost integrity, commitment, courage, and we Condole with his family. Know that being an IEBC chair is the most difficult job in this country, the most feared and the most difficult job. Over the years, because of heavily critical, agitated, sometimes political actors, when we lose elections, because of the pain of losing an election and the energy we invest in elections, in most cases people end up pouring the entire anger on one individual. Unfortunately, there are people who have in social media and in a country that enjoys this level of democracy, you'll find people who are very callous in their comments about individuals. Unfortunately, we condemn such acts as a country. There is no one who will not eventually rest, those who hold office and those who don't. And fear of death is not the reason why you should make the right decision. And I think he made the right decision even when his life was in danger.
So tunazidi kufuatilia historia ya Wafula Chebukati na vile nimekuambia he's going to trend for the next 2 weeks. Hii story haishi saa hizi. Kila Mkenya, watu wengi wako na maoni tofauti tofauti, wanazidi kuibua hisia tofauti tofauti. So tutakuwa tunafuatilia tu na kuweza kukuupdate kile ambacho kinakuja kwa mtandao zetu ama kinakuja ama kinajiri. So make sure umesubscribe kwenye hii channel ya News Time TV ili uweze kupata updates ambazo tunazidi.